Salama.
Nafikiri ndo West, dadake na Amanda.
Ya. Eh, ndio.
Ya sawa. Kwa sasa nilikuwa nimejaribu kuzungumza na Amanda mambo mengi sana kwa kina kuhusu mahusiano, lakini akawa anaweka kipingamizi kwa kuwa wewe kaka yake ulikuwa unambishia.
Ya.
Sasa nitamani kujua shida ni nini, kwa nini unamzuia dada yako asiolewe na mimi?
Sasa hapo nadhani tu unanikosea heshima kwa sababu masuala ya dada ni ya dada.
Sasa sio nakosea heshima, manake yeye nimemtongoza akawa ananipa kizuizi, ambapo sasa nikaona kuliko kuhangaika na level ya chini ya uongozi, acha nije juu yako sasa. Shida ni nini? Kwa sababu mimi tayari nimeshawekeza, naamua kuwekeza pale, na tayari nilikuwa nimeshanunua gari mbili Toyota IST kwa ajili yake. Unavyokataa nisimuoe, zile gari mimi nazipeleka wapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia ulinunua kabisa na gari?
Nilinunua gari mbili.
Ulinunua gari kabisa?
Ya, nilinunua gari mbili.
Eh?
Wewe si huwa unasikia bustani ya Eden?
Eh, ndio eh.
Unasikia bustani ya Eden?
Eh, ndio.
Unamjua Eden ni nani?
Ah, Eden simjui.
Yes, I am.
Wewe ndo Eden.
Mimi ndo Eden mwenyewe.
Sasa
Wewe unajua bustani yenyewe iko wapi?
ah ah.
Bustani yenyewe nimeiweka iko maeneo ya Tukuyu hapo. Kabla hujafika Mbalali, katikati ya Mbalali na Tukuyu ndo hiyo bustani iko hapo, na mimi ndo Eden.
Sasa bwana shemeji, kulikuwa kuna muda gani ungeshindwa kunielezea haya yote mapema? Ulikuwa wapi muda wote huu? Eh?
Yaani kwanza umenishangaza, unawezaje, unatoa wapi audacity ya kunikataa? Unakumbukaga hii Balenciaga?
Mm.
Balenciaga ile ilikuwa ni ya kwangu.
Mm.
Balenciaga ilikuwa ni ya kwangu, nikamwachia mdogo wangu, lakini tulivyogombana na mdogo wangu nikamwachia hiyo Balenciaga, mimi nikaja kufungua hii Galenciaga.
Mm. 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 Balenciaga.
Galenciaga.
Sasa shemeji, sikiliza.
Wako kule yeye kuna Balenciaga, mimi huku nina Galenciaga.
Kwanza shemeji yangu, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea.
Unajua nilimtumia milioni 1.5 Amanda, nikarudisha.
Ulimtumia milioni 1.5? Ah ah, sasa kwa nini ulirudisha? Kwa nini ulirudisha nani hiyo milioni 1.5?
Nimerudisha muamala. Si kwa sababu alionyesha tena kusita sita.
Amna, wewe unatakiwa kwanza uje uongee na mimi, usirudishe hela bwana. Ha? Unarudishaje hela ndugu yangu?
Wewe unaona saizi Kenya wanagombana sana kuhusu Ruto.
Eh, ndio.
Unajua mzazi wa Ruto ni nani?
Ah ah.
Mi ndo babake na Ruto. Ruto ni mtoto wa kiunoni mwangu kabisa.
Shemeji yule bwana, sikiliza, kama hataki atataka, astaki, lazima ule jiko uchukue.
Na mi nimeshangaa kwa nini anatoa wapi audacity.
Mimi mwenyewe pia nashangaa sasa hivi kwa nini anatoa haya mambo.
Sawa, basi kilichokuwa kimenileta hapa, mimi sikuja kwa ajili ya mambo mengi.
Eh, ndio.
Nikuja hapa nikutume ukampe taarifa yeye Amanda.
Mm. Mm.
Ukampe taarifa yeye Amanda kwamba wiki lijalo lile Jumamosi nimepata msichana mwingine na nitamuoa, kwa hiyo namualika.
Ah, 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 shemeji, ah.
Namualika. Hilo tu ndo nilikuwa nimekuja. Na pia umwambie pia mimi mwenyewe pia simtaki vile vile.
Ah, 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 bwana usifanye vitu kama hivyo bwana.
Kwa hiyo mwambie nimemkataa.
Ah, sasa tulitakiwa tuongee kwanza.
Mwambie nimemkataa. Tuongee kitu gani? Maana yake mimi nimemkataa na mimi wiki lijalo.